Taarifa ambayo inachukua vichwa vya habari Afrika ya Mashariki kwa sasa ni kutokea kule nchini Kenya, ambako bunge la Kenya limepitisha marekebisho ya muswada wa fedha kwa mwaka 2024. Bunge la nchini Kenya limepitisha marekebisho ya muswada wa fedha kwa mwaka 2024. Muswada huo wa sheria ya fedha wenye utata umepitia kamati ya bunge zima, ambapo wabunge walikuwa wakipiga kura ya marekebisho ya muswada huo. Sasa unasomwa kwa mara ya tatu. Hii ni baada ya wabunge 195 kupiga kura ya kupitisha mswada huo, huku 106 wakipiga kura kukataa sheria iliyopendekezwa. Kutokea huko, moja ya habari ambayo inatikisa vichwa vya habari kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na waandamanaji hao kuvamia jengo la bunge na kuliharibu vibaya, na hivyo kufanya wabunge kushindwa kutoka bungeni wakati polisi wakipambana na waandamanaji hayo. Ni mamia ya wabunge wameshindwa kuondoka bungeni huku polisi wakiendelea kupambana na waandamanaji ambao wamefika katika majengo hayo. Ripoti kutokea nchini Kenya zinasema wabunge wengi wamejificha sehemu ya chini ya majengo ya bunge, yaani kwenye basement. Waandamanaji wameharibu sehemu ya jengo la bunge ambapo moshi mkubwa umeonekana katika maeneo hayo, na polisi wamejaribu kuondoa waandamanaji ambao wamepata kuingia katika majengo hayo, na wengine wameonekana wakiwa katika eneo la chakula wanapolia wabunge, wakionekana wanakula chakula cha wabunge. Wengine wamefika hadi kwenye kiti cha spika, wameonekana wakiwa wanavunja bendera za taifa hilo. Lakini pia kingine ni wabunge wa upinzani ambayo walionekana wakiwa wanatoka nje ya ukumbi wa bunge huku wakiwa wanaimba Zakayo must go, Zakayo must go. Katika maandamano haya kutokea Kenya pia kubwa ambalo limesababisha hili ni kutokana na mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2024. Lakini pia tunaambiwa jengo la gavana nchini Kenya pia nalo limechomwa moto, muda huu linateketea. Na wenyewe wanakuambia maandamano haya yataenda mpaka siku 7, na kumeripotiwa kuwa na majeruhi kadhaa. Takriban watu 45 wamejeruhiwa na wamepelekwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta jijini Nairobi, hospitali kubwa zaidi ya rufaa nchini humo. Wanapokea matibabu na upasuaji, hospitali inasema kwenye baadhi ya mitandao ya hospitali hizo. Moja ya taarifa ambayo imenukuliwa inasema 7 wakiwa wanawake na aina tofauti za majeraha. Hatujawa na vifo kutokana na maandamano hadi sasa. Ni moja ya taarifa ambayo inapokelewa kutoka katika moja ya hospitali kule katika taifa la Kenya. Vifo vimeripotiwa katika baadhi ya maeneo. Nasi AyoTV tutakapopata taarifa sahihi kuhusiana na idadi rasmi ya vifo ambayo itatangazwa, basi tutakuletea hapa hapa ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Lakini watu kadha wamepigwa risasi nchini Kenya huku waandamanaji wakiingia katika maeneo ya bunge la nchi hiyo. Makumi kwa maelfu ya Wakenya wamekuwa wakiandamana mjini Nairobi tangu asubuhi ya leo, huku maandamano sawia yakifanyika katika miji na majiji mengine kote nchini humo. Video kwenye mitandao ya kijamii inaonekana na kuonesha maelfu ya watu wakitembea kuelekea mji mkuu kujiunga na maandamano ambayo yaliitishwa kupinga msururu wa mapendekezo ya ushuru mpya katika mswada wa fedha. Bunge la nchini Kenya leo limepitisha marekebisho ya mswada wa fedha kwa mwaka 2024. Msomaji wako na anayekuletea taarifa hii ambayo inaandaliwa na Mwantumu Mkwawa, mimi naitwa Pasco Mwakioma.